Yaani kila mahali ni one term. Asanteni, asanteni sana.
Hii ni ya huyo jamaa.
Hii ni one term, si ndio? Kwa Sakaja one term, kwa Ruto one term.
Sakaja hapana.
Sawa sawa, asanteni, asanteni. Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, leo mimi Okelele, Senator Okelele, chairperson of all poor people in Kenya. Leo nimechukua jukumu kutembea huko Sugoi. Leo nimeenda huko Sugoi kuangalia watu maskini wenzangu, na nimerealize huko Sugoi watu ndio
Wewe si mnyamaze.
Oh, sasa nyamaza bwana.
maskini.
Oya.
Watu wa tuta mnyamaze, mnyamaze, watu wa tuta,
Oh, super kuna nafasi muongea bwana.
Tunaanza.
watu wa tuta.
Sasa huyu ni mtu wa tuta.
Haya, Mr. Speaker, tunaanza.
Wewe mrefu bwana, tulia. Please.
Mr. Speaker, mimi kama Senator Okelele, chairman ya watu wote maskini, nimeamua leo nitembee huko Sugoi, niangalie huko ni watu ni matajiri ama ni maskini. Mr. Speaker, watu huko ni maskini, watu ni maskini Sugoi, mpaka nashangaa Ruto anatoka Sugoi kweli? Ruto, Ruto, tafadhali angalia watu ya Sugoi. Nataka niingie kwa mada, Mr. Speaker. Watu wanasema ati 2027 ni nani atatoa Ruto, ati kwa opposition ni nani atatoa Ruto. Mimi kama Senator Okelele, mimi nina endorse paka, na endorse paka isimame na William Ruto, na paka itashinda kura na kura mingi sana. Ruto hata mwanadamu kucompete na Ruto hata hiyo haiwezekani. Ruto anaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ajenda ya 2027 ni kupeleka Ruto nyumbani. Nataka niambie watu wa Nyanza, watu wa Nyanza mnasema ati 2027 nyinyi mtapiga kura. 2027 one day to election, sisi tunaweka maandamano yetu. Wale watu wa Ruto, tafadhali, hiyo siku 2027 siku ya kupiga kura, kaa kwa nyumba ndani. Ukitokea nje na kupatia laani saizi mapema. Ukitokea nje tutakupatia 1000 na tunakupeleka Uganda. 2027 hakuna mambo ya watu wa tuta kupiga kura. Mr. Speaker, ni jambo la kushangaza sana. Wewe bwana, mimi ndio mtu
Pato.
Wewe
wa one term bwana. Mimi ni mtu wa
Pato.
ulishaongea, acha kurekodi watu.
one term bwana. Mr. Speaker, ni jambo la kushangaza sana ati Vision 2060
Time pato. Dakika 3.
Ulishaongea, usirekodi watu.
Order member, please.
William Ruto ameibia Kenya, ameiba, ameiba, ameiba mpaka sasa ameamua kutengeneza vision ya kuiba.
Continue. Time pato.
Yaani hii mwaka kidogo hii ameiba mpaka ameona sasa kuwe na vision ya kuiba, kwa sababu affordable housing inakuja iko na pesa, SHA iko hapo hivyo iko na pesa. Pesa gani ya Raila, hiyo stadium ya Raila iko na pesa. So ameona hizi pesa zote ameiba, lakini anafaa kuwe na vision.
30 seconds.
Mr. Speaker, wanalipia time.
30 seconds.
Akaona Ruto akaona ni heri akuwe na vision ya kuiba. 2060 tuna expect ni kuibiwa. Jamaa anamaliza 2027, lakini 2060 anafikiria mpango ya kuiba. Mr. Speaker, mimi kama chairman ya watu wote maskini nimechukua jukumu ya kupanga maandamano yangu mimi peke yangu. Ninataka niandamane mpaka town, niandamane na naambia polisi, nataka tu polisi 36 peke yao.
Time up.
Hao polisi watalinda mimi, niende hadi kwa bunge, niende hadi State House, nitetee watu maskini. Na watu maskini, tafadhali, hapana tokea kwa hiyo maandamano. Hiyo maandamano ni yangu peke yangu.
Please, time up.
Ukitokea unapigwa risasi. Hiyo maandamano ni yangu mimi na media. Asanteni sana Mr. Speaker.